Bwana Mange Kimambi ameendelea kumkalia koni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania sakata la Humphrey Polepole. Leo hii ni siku nyingine, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania atakuwa Mwanza kwa ajili ya kampeni zake za kugombea urais 2025 mpaka 2030. Kwanza wametumiwa ujumbe kupitia simu zao wananchi wa Mwanza. Ujumbe huu unasomeka kwamba habari, kesho saa 2 asubuhi kutakuwa zinatakiwa bajaji 20 kumpokea mama kona Nyegezi kwenda Buhongwa, posho 10,000. Zoezi hili litasimamiwa na CAG Kapero Justin na Hamza Osmani. Lakini baada ya taarifa hiyo au ujumbe huo, Mange Kimambi amesindikiza na ujumbe mzito kwelikweli kwenye caption. Ameandika kwamba nchi nzima haijalala usiku wa kuamkia leo, watu wana hasira, watu wana uchungu, watu wana hofu na uhai wa Polepole, ila angalia anachokifanya rais ambaye ndio mtuhumiwa namba moja, ndiyo kwanza anakusanya bajaji zikampokee leo huko Mwanza ili aonyeshe anakubalika. OMG nyie, nchi inazizima kwa utekaji wa Polepole. Samia ambaye ndo mtekaji, ambaye ndiyo kamteka Polepole ndio kwanza anaendelea kuchota kodi za wananchi akalipe nyomi la leo Mwanza. Imagine huyu binadamu anapata wapi nguvu ya kukusanya nyomi kwa hela za Watanzania na huku nchi nzima watu wamedata. I say Tanzania haina rais, nchi imezizima, ila Samia anaendelea na kampeni zake za kiini macho. Hajali wananchi wanapitia kitu gani? Huu ni muda wa Tanzania kuamka. Please wake up Tanzania. Bwana, huyu ni Mange Kimambi anaendelea wakalia koni viongozi wa ngazi za juu, hususan ni Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan pamoja na viongozi wake waandamizi pale juu kwenye serikali ya Tanzania kuhusiana na utekaji wa Humphrey Polepole. Na leo hii ni siku nyingine, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania atakuwa jijini Mwanza kwa ajili ya kampeni zake anazoendelea kuzifanya nchi nzima. Naam, endelea kufuatilia channel kwa upendo ya MCD Sport Zone ili uendelee kupata update mbalimbali za kimichezo, burudani, siasa na matukio mbalimbali yanayoendelea ndani ya Tanzania lakini pia nje ya Tanzania. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.